One.
Habarini ya muda huu. Kwa majina naitwa Mr. YUSUPH MBAROUK. Mimi ni distributor kutoka kampuni ya BF Suma, lakini pia ni mwalimu, yani ni mwezeshaji kutoka kampuni ya BF Suma. Ni mwalimu ambaye kimsingi sijasomea ualimu mimi, lakini nimekuja kupata experience na kufundishwa machache nikiwa BF Suma. Kimsingi kabisa au kiasili kabisa mimi ni mzaliwa wa Tanga, lakini pia elimu yangu inanitosheleza katika namna ya kuendesha maisha. Pia mimi ni mtu ambaye nina ndoto kubwa sana katika haya maisha ambayo tuko nayo, lakini ninachoamini ili ndoto yangu ikamilike, inabidi nikamilishe ndoto za wengine ili mimi ndoto yangu ikamilike. Na niko BF Suma sasa hivi, lakini kipindi ambacho niko BF Suma nilikuja kwa lengo kubwa moja, lengo la kwenda kuboresha afya yangu, hasa kupitia changamoto ambazo amekutana nazo mzee wangu, mzee ALLY MBAROUK. Leo hii nazungumza hapa sasa, sipo tena kule kwenye swala zima la afya, niko kote kwenye afya, lakini pia kwenye kipato endelevu, nazungumzia uchumi. Yeah. BF Suma ni chuo kikubwa sana, watu hawajuagi, yaani ni chuo kikubwa sana. Yaani tukizungumzia university au tukizungumzia college au sijui nisemeje, lakini BF Suma ni chuo kikubwa sana. Ndani ya BF Suma utakutana na wataalamu wa afya mbalimbali, madaktari waliobobea kweli kweli, tena ambao wamesomea, watakufundisha vitu vingi sana. Lakini ndani ya BF Suma pia utakutana na watu mbalimbali ambao wanajua kweli namna ya kuendesha maisha yao kupitia ujasiriamali. Vile vile pia ndani ya BF Suma utakutana na watu mbalimbali ambao wana vipaji vingi sana katika namna tu ya kuwa watata mitaani na maisha kuendelea. Pia ndani ya BF Suma utakutana pia na watu ambao wanakatisha tamaa, watu ambao hawapendi maendeleo, lakini pia kuna watu ambao wanatamani kuliko kufanya. Pia ndani ya BF Suma utakutana na watu ambao wao yani wanapenda kuishi kwenye average, yani kuishi kati kwa kati. Wanategemea kwamba BF Suma ikifanikiwa ndio wote wamefanikiwa. Hawa watu wote wapo. Yani ndani ya BF Suma kuna package nzima utaipata. Inategemea tu wewe sasa unahitaji kitu gani wakati uko BF Suma. Kwa hivyo hii BF Suma hii ni chuo kikubwa sana, lakini miongoni mwa watu ambao wamefanikiwa kwenye hichi chuo cha BF Suma mimi nimo. Kwa nini nasema mimi nimo? Kwa sababu mimi nilikuja nikiwa wa kawaida. Simaanishi kwamba sasa hivi niko mbali, lakini sio wa kawaida kama nilivyokuja. Lakini vitu ambavyo nimekutana navyo BF Suma ni vitu vingi sana. Nilikubali mimi kuteseka, kusemwa vibaya, kuhangaika, kunyanyasika, kuitwa majina mbalimbali, wengine wanahisi unaweza ukawa unawabania riziki zao kupitia mimi. Lakini pia nilikubali kuugua, kupata ugonjwa, kuteseka, kuwa sacrifice kwa sababu ya wengine. Leo hii mimi kuugua kwangu na yote yanayopitia kwangu imekuwa ni changamoto ambayo inanipelekea sasa kuzalisha. Kuna watu wanateseka, mtu kakatwa mguu, kidole, sijui kakatwa mkono, lakini mimi nimekatwa hichi kidole changu hichi kwa kuugua diabetes, sukari. Mimi kwangu hii sioni kama ni tatizo. Mimi kwangu naona hii ni fursa. Nafikiri wanaonielewa wananielewa, naitumia kama changamoto, lakini pia naitumia kama fursa katika namna ya kwenda kuongeza kipato changu. Leo hii nije nikae na wagonjwa wa sukari ambao waliugua sukari kama mimi, ni wangapi itakuwa rahisi kuniamini kwa sababu ya situation tu ambayo niko nayo. Na ni kweli, na nimepona janga hili kupitia kampuni ya BF Suma na bidhaa zake. Hiyo ni katika swala zima la afya, nilikubali ili wengine sasa hivi wananitumia mimi, lakini katika namna nzuri kuwasaidia wao kukua sasa kibiashara na maisha yanaenda. Lakini pia haijaishia hapo. BF Suma hii mimi imeniwezesha leo hii, yani take home ninachochukua kupeleka nyumbani na familia yangu, kuanzia mama yangu, kuanzia ndugu zangu, lakini hata watoto wangu. Sababu mimi ni baba wa familia mwenye watoto watatu, mke mmoja na watoto hawa watatu. Lakini nachopeleka nyumbani ukilinganisha na miaka 2 nyuma ni vitu viwili tofauti. Wale wote walikuwa wananizungumzia katika namna mbaya, wale wote ambao walikuwa hawanielewi elewi, wale wote walikuwa wanasema, hata ndugu zangu kabisa waliokuwa wanasema eti nauza madawa sijui vipodozi kwenye magari, it's okay, kwa sababu ni swala zima la kutafuta pesa katika namna nzuri. Sikabi, siibi, lakini napata pesa ya halali kutoka BF Suma. Tena ukizingatia mimi kwa imani yangu Muislamu, kampuni ya BF Suma imesajiliwa na wana certificate ya halal. This is from Islamic Society of Washington.
Yaani ni kitu ambacho kinanipa uhalali na uhakika wa kufanya hii kampuni maisha yangu yote, kwa sababu tunao watu ambao wana zile akili kwamba eti Freemason nini vitu kama hivyo. No, no, no. BF Suma mimi naiamini, naielewa kwa kiwango kikubwa, kwa sababu inanipa kile ninachokipata. Haitoshi, kampuni ya BF Suma ni kampuni ambayo imenitoa ushamba kwa vitu vingi sana. Nilikuwa nawaza, naota lini mimi nitakuja hata kupanda tu hiyo ndege, ni lini itakuja kutokea, lakini ni BF Suma wameshanipandisha ndege zaidi ya mara mbili ndani ya nchi na nje ya nchi. Lakini pia haitoshi, bado mwakani, namaanisha 2021, 2021, Mungu akipenda, nitakuwa ni miongoni mwa watu ambao watasafiri international na intercontinental. Kampuni hiyo ya BF Suma inatoa hivyo vitu vyote. Na pia nikukumbushe tu au uelewe kwamba kampuni ya BF Suma mwaka huu mimi imenipatia zawadi au imenipatia gari ambalo limetoka kwenye marketing plan, gari ambalo lina thamani ya dola 12,500. Wewe utapiga hesabu ni kiasi gani? Kwa kweli kwangu mimi ni kitu kikubwa sana. Mimi naongea haya nikiwa na confidence zote. Sikuaga hivi hapo nyuma, lakini sasa hivi naongea kwa confidence kwa sababu nakula ninachotaka, navaa ninavyotaka, naenda ninapotaka, kwa sababu maisha yanaruhusu. Pale Mheshimiwa Magufuli anapozungumzia watu tuishi au sasa hivi tupo katika uchumi wa kati, hebu jitahidi basi katika wale wanaozungumzia ambao wapo kwenye uchumi wa kati na wewe uwe upo. Sio wanazungumzia watu ambao wapo kwenye uchumi wa kati alafu na wewe haumo. Yaani ndio wale ambao walikuwa wanazungumzia mwanzo ambao wanapenda kuwa kwenye average, yaani sehemu tu ile ya katikati. Tujitahidi tupande, tujitahidi kuwa ni watu wenye uchu, watu wenye kutamani mengine. Acha kumchukia mtu ambaye amefanikiwa, ila jaribu kuwa naye karibu ili akupe mbinu anazozitumia. Guys, nipende tu kuwaambia kwamba BF Suma hii sio ya wanyonge. BF Suma ni watu ambao wako smart, ni ya watu ambao kweli wanataka kufanikiwa, watu ambao kweli wana mikakati. Kinachotakiwa kufanya ni hichi: kuseti malengo. Baada ya kuseti malengo, yatengenezee plan, then action. Matokeo utakutana nayo hapo mbele. Kumbuka BF Suma wanakwambia wewe huku uje na vitu vikubwa hivi vitatu. Kwanza uje na empty head, uje na kichwa ambacho hakina chochote. Vitu vingine vyote utakutana navyo huku. Jambo la pili, unatakiwa uje na passport, pasi ya kusafiria, kwa sababu kampuni inatoa safari kila mwaka. Lakini jambo la tatu, unatakiwa uje na driving license, kwa sababu kampuni ya BF Suma inatoa magari kila mwaka kwa waliofanya vizuri. Je, wewe unakwama wapi? Tafuta shilingi 46,000 tu, yani ni dola 20. Tafuta shilingi 46,000 au dola 20. Njoo BF Suma ujisajili. Tutakupatia kadi yako ya uwakala, lakini kadi ile itakusaidia katika namna nzuri sana ya kwenda kukuzalishia kupata kipato endelevu. Jamani, BF Suma ipo na ipo kwa ajili yako. Mimi nakukaribisha. Siku utakayokuja tukikutana utaelewa nini namaanisha. Karibu sana BF Suma. Naitwa Mr. YUSUPH MBAROUK.